Takribani miezi mitatu na ushei, bunge limejadili na kupitisha bajeti za wizara mbalimbali za serikali, lakini leo bunge linatarajiwa kupokea bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 21/22. Tumezungumza na baadhi ya wabunge kutaka kusikia mitazamo na matarajio yao kuhusiana na bajeti hiyo kuu.
Kazi ile kubwa waliokuwa wameianza toka siku awamu ya tano akiwa na hayati Mheshimiwa marehemu Rais Magufuli, sasa ataikamilisha. Mama alisema kwamba hapendi kuona mwanamke anayeleta furaha duniani, anayeongeza ulimwengu, anakufa kwa ajili ya kujifungua, kuepusha vifo vya akina mama pamoja na watoto. Kwa hiyo nategemea sasa vile vituo vya afya vilivyokuwa vimeanza kwa muda mrefu, hospitali ambazo zimeshajengwa kote huko, nyingine hazijaanza kutumika kwa sababu bado hazijapata vifaa. Kwa hiyo tunategemea sasa bajeti hii itaenda kujibu sasa kuhakikisha kwamba sasa yale majengo yasiharibike tena. Maana na popo na wenyewe wajeuri sana. Wakishaona jengo limekaa hakuna kinachoendelea, wao wanawahi kwenda kukaa.
Mategemeo yangu kwenye bajeti ijayo, kutokana na msimamo wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunaona anasisitiza kuwepo na mazingira rafiki wezeshi ya uwekezaji ambayo wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wadogo watafanya kazi kwa wepesi, na hii itapelekea kuongeza kodi, na kodi ikiongezeka kutakuwa kuna uboreshaji mkubwa wa huduma za jamii, kwa maana mfano afya. Nia njema ya serikali tumeona imejenga vituo vya afya, imeongeza vitu mbalimbali, lakini kunahitaji ununuzi wa vifaa mbalimbali, vitategemea bajeti pia. Na pia tumeona kuna neema kubwa inakuja kwa wafanyakazi. Anayo nia njema sana mama ya kuboresha mazingira ya wafanyakazi, anayo nia njema ya kuongeza mishahara, lakini bajeti. Na tunaamini kwa nia njema alionayo ya kuboresha mazingira ya uwekezaji, lazima bajeti itapanda na neema kwa wafanyakazi itakuja na huduma za jamii zitaboreshwa ikiwepo na afya.
Leo ukienda kwenye kila jimbo tumepewa shule mpya inagharimu zaidi ya milioni 700. Lakini kwa mara ya kwanza kila jimbo limepewa shilingi milioni 500 kwa ajili ya kutatua changamoto za barabara. Hiyo ni pap pap, hiyo ni kitu ya haraka haraka inaitwa tit for tat. Sasa hebu imagine kama unapokea kwenye kila jimbo linapata bilioni 1 na milioni 200 barabara na shule, na hapo hatujaingia bajeti mpya. Maana yake ni nini? Kwamba tunatazamia mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita ni kutatua changamoto tulizonazo chini ili tuweze kwenda zaidi na watu wetu wafurahie matunda na manufaa ya serikali ya awamu ya sita.
Matarajio ni kwamba kutokana na kauli na mwelekeo wa Mheshimiwa Rais, tunatarajia kwamba ni bajeti ambayo itajikita zaidi kwenye kuendelea kutafuta na kukusanya mapato kwa ajili ya kufanya miradi ya serikali. Lakini matarajio yetu makubwa sana ni bajeti ambayo pamoja na kukusanya mapato itatengeneza mazingira ya kurekebisha malalamiko na manunguniko yote ambayo yalikuwepo huko nyuma, hasa kwa wafanyabiashara lakini na sekta binafsi kwa ujumla, ili kutekeleza ile dhana ya Mheshimiwa Rais kwamba tukusanye kodi kwa wingi, lakini pasipo kuwabugudhi watu, pasipo kupunguza wigo wa walipa kodi.
Hii itakuwa ni bajeti ya kwanza tokea Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, lakini pia Dr. Mwigulu Nchemba atawasilisha bajeti kuu ya serikali akiwa ni waziri wa fedha kwa mara ya kwanza. Fredi Mwanjala, Idara ya Habari, Maelezo, Dodoma.